Klabu ya Yanga Sports Club imetuma ofa kwa kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chota Chama, ofa ya dola 10,000 ambayo ni zaidi na milioni 25 za Kitanzania. Yaani hiyo ni kama mshahara na dola 100,000 zaidi ya milioni 250 za Kitanzania kama ada ya kumsajili nyota huyo wa kimataifa wa Zambia. Wengi wamezoea kumuita Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Klabu ya Yanga pia imeanza harakati za kunasa saini ya kiungo mkabaji wa klabu ya Singida Fountain Gate Yusufu Kagoma kwa ajili ya kuimarisha safu yao ya kiungo msimu ujao, yaani msimu wa mwaka 2024 2025. Yanga imepanga kumsajili Kagoma kwa usajili wa ndani, huku jicho lao kubwa likiwa kwa mshambuliaji wa Zimbabwe Prince Dube mwenye umri wa miaka 27 tu. Aidha, klabu ya Yanga imetajwa kuhitaji sana huduma ya mshambuliaji huyo na wanaamini anaweza kuwa mtu sahihi wa kuziba nafasi ya Fiston Mayele. Wengi tumeona uwezo wa Mayele. Mayele alikuwa akionyesha uwezo mkubwa sana uwanjani, lakini wameona kwamba Prince Dube anaweza akaziba hiyo nafasi ya Mayele. Inaaminika kwamba Yanga wamekuwa wakihangaika kumshawishi mchezaji huyo kwa muda mrefu kutoka katika kikosi hicho kutokana na uwezo wake ambao anao. Klabu ya Yanga Sports Club imetajwa kukamilisha wa winga TP Mazembe ya kwao DRC Congo Philip Kizumbi mwenye umri wa miaka 26. Nyota huyo anatarajiwa kujiunga na Yanga Sports Club dirisha kubwa la usajili, huku usajili huo ukiwa na mabadilishano na mshambuliaji Kennedy Musonda. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba klabu ya Yanga imeshafika makubaliano ya kumsajili beki wa kushoto wa klabu ya FC Lupopo ya kwao DRC Congo Chadrack Issa Kiboka mwishoni mwa msimu huu, ambaye Boka mwenye umri wa miaka 24 anatua Young African kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mtambala ambaye ameondoka baada ya mkataba wake kuisha. Swala la kumsajili Chadrack Issa Boka lishafikiwa makubaliano na ashasaini hapo mkataba na Yanga, atakuwepo kuitumikia Yanga huku akiwa amebadili nafasi ya Joyce Lomalisa. Hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kuona jinsi gani Yanga wamefanya usajili wao. Ukidondosha comment yako hapo itakuwa ni muhimu sana. Ni Ajira Zetu TV.